Kuma kuria Narok, kutoka kule Narok constituency inaitwa Emurua Dikirr. Niko na Mheshimiwa Ng'eno. Mheshimiwa Ng'eno, utatusamehe tumeongea lugha labda hukuelewa, lakini tulikuwa tunakusifu vile uko mzuri. Na yeye ndio chairman ya kamati ya mbunge inaitwa Housing and Urban Development.
Mweshi, hiyo lugha at some point ilikuwa national language, so sisi tunaelewa, usinidanganye. Bwana asifiwe. Tusifu Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Father na viongozi wa kanisa, Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi wote ambao wako hapa, siku ya leo ni siku ya furaha kwa minajili ya maombi yenye imetuleta hapa na pia usaidizi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nataka nishukuru kwa ile ibada ulifanya, na mimi nilikuwa Mkatoliki sometimes back kidogo nikaanguka, lakini sikufika chini, nikarudi kwa kanisa ya Baptist. Lakini tukiwa na waheshimiwa pale walikuwa na hesabu ni mara ngapi unasimama na kukaa, na nikaambia waheshimiwa, jinsi nyinyi mmekula sana, inabidi mkuja Katoliki ndio. Na kwa kweli kanisa ya Katoliki naamini iko karibu na Mungu. Hata mimi wakati mmoja kabla nimalize safari yangu dunia hii lazima ndarudi. Najua nikiwa Katoliki maombi ni ile unaomba, yani unaomba kabisa mpaka Mungu asikie. Hii ingine saa zingine tunaomba haraka haraka, tunafika kanisa tunaimba, tunakaa, story inakwisha, hata tunalala kwa viti wakati. So unajua hii mambo ya kuamuka na kukaa inaamusha mtu ndio usikie maneno ya Mwenyezi Mungu. So Father, ndaona hiyo maneno labda ndarudi siku moja. Mheshimiwa Naibu wa Rais, pia tumekuja kusaidia kazi ya Mwenyezi Mungu, na unajua tumeambiwa kuna vitabu huko mbinguni, vitabu yenye inaonesha ni madhambi gani ulifanya ukiwa dunia hii. Na tukikuja kanisa saa hii tunajaribu kupunguza hizo vitabu ikuwe kidogo. Unajua kama ni mingi unapelekwa kwa jehanamu, ikiwa kidogo unaenda mbinguni. Na kenye nilikuwa nashukuru Katoliki walikuwa na kitu inaitwa purgatory. Inaitwa purgatory. Ile umefanya madhambi kidogo na umefanya mazuri kidogo, unawekwa hapo kufanyiwa kesi mpaka Mungu aamue wewe utaenda hapa ama utaenda pale. So unajua tukikuja kanisani kutoa shukran, kutoa sadaka na kujenga nyumba ya watu ya kuamini ama watu wa kuabudia Mwenyezi Mungu, naamini itapunguza hiyo kitabu ya madhambi kidogo kidogo. So tumekuja, tumeandamana na wewe ndio tusaidie watu wa Mwenyezi Mungu wapate nafasi ya kufanyia kazi. Ya mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, pia najua hii Laikipia sana. Na naamini kwamba ile amani imetokea hapa itasaidia watu wetu. Mimi natoka Narok na saa zingine pia tunakuwa na kashida kidogo pale hapa na pale kwa minajili ya mambo ya ng'ombe na pia kwa mambo ya mashamba na pia kwa mambo ya wizi kidogo kidogo. Na tunashukuru serikali ya Kenya Kwanza iliposhika ushukani ikatuliza hiyo maneno mingi. Bado kidogo tunasikia huko North Rift shida shida, lakini tunajua ya kwamba tuko na imani na serikali yenu kwamba hiyo maneno itatulia na there will be silence of the guns. Kwa hivyo tunakushukuru na rais kwa kutuliza maneno hapa, ndio wakulima wetu wapate nafasi ya kulima, wafugaji pia wapate nafasi ya kuweka ng'ombe yao, na tunashukuru sana. Ya mwisho kwa rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye kwa ile bunge ingine na amerudi amenipata tena. Na ni iko maneno mko nayo hapa Laikipia.
Unajua chapati inachomwa upande hii na kuchomwa upande ile ingine, ndio ive na ikuwe tamu. Lakini nimegundua hapa Laikipia, nyinyi ni wale watu wa kuchoma upande moja, unatoa unaweka kando kwanza, alafu unarudisha baadaye, unakuja sasa unachoma ile upande ingine. Nimeona Cate Waruguru alichoma upande moja akatolewa kando, sijui anangojea sasa ichomwe ile ingine. Huyu mheshimiwa pia alichomwa upande ile ingine akawekwa kando, ndio sasa amerudi kuchomwa ile ya mwisho. Same case na governor. Nyinyi kweli mko na mchezo. Mlichoma gavana upande hii, mkaweka kando, sasa mmerudisha kumaliza ile upande ingine. Sasa ile kitu mimi sitaki nyinyi mjaribu ni Rigathi Gachagua. Hapana, choma yeye upande moja na mtoe muweke yeye kando. Choma upande yote, amalize hii 10, alafu sasa tubadilishe tuweke tuchome ile upande ingine naye pia amalize yake. Na nataka niwapee hakikisho hapa. Sisi watu ya Rift Valley, kwa sababu hata nyinyi pia mko hapo, lakini ile Rift Valley ingine, sisi sio ile watu ya kurudi nyuma. Sisi sio ile watu ya kudanganyana. Sisi sio ile watu. Na mnakumbuka vizuri sana wakati Moi, mzee Moi alitupeleka kwa mzee Jomo Kenyatta. Wengi wetu hawatukuwa, lakini wale wazee wanakumbuka. Tulifuata mzee Jomo Kenyatta mpaka siku ile alizikwa, na tukafuata Moi mpaka hata yeye pia akamaliza yake. Alafu kwa wakati fulani alituambia tufuate Uhuru Kenyatta, na tukafuata Uhuru Kenyatta mpaka akamaliza yake yote. So wakati rais wetu Ruto alituambia lazima tufanye kazi na nyinyi, sisi tukaamua na tulishukuru kwa sababu hata nyinyi pia mlisema tutafanya kazi na Rais William Ruto, na tunafuata hiyo laini, hiyo maagano ya makubaliano kwamba rais ni William Ruto, naibu yake ni Rigathi Gachagua, na tutafuata hapo. Labda nyinyi tu hapo mbele muanze kujigawagawa, nyinyi muanze mchezo wenu, hiyo sasa ni shauri yenu, lakini sisi msimamo wetu ni hapo hapo. Na ningependa kuomba wajumbe, unajua sisi ni wanasiasa 24/7. Kazi yetu ni siasa, kulala siasa, kuamka siasa. Lakini tukumbuke kitu moja, tupee nafasi rais na naibu wake wafanyie sisi ama Wakenya kazi. Na tujue kitu moja, rais ni kama jua, na hakuna jua mbili Kenya hii ama dunia mzima, ama iko hapa kwenu. Pia mwezi ni moja, ama kuna mwezi mbili? So rais ni jua, mwezi ni Rigathi Gachagua. Sisi wanasiasa, wajumbe, magovernors, masenators, sisi ni manyota ile ya kuwaka usiku tu, kuwaka usiku tu. Lakini tukiwaka kama manyota, tusifikirie tumewaka mpaka tumekuwa mwezi ama jua. Mwezi ni moja, jua ni moja, na sisi manyota ni wengi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanti sana Mheshimiwa Ng'eno, amemkumbusha ati mulichoma chapati yangu pande moja, mumechoma hii ingine, lakini Mheshimiwa Ng'eno, pande ile ilichomwa kwanza imekuwa baridi. Wamama wanajua ikichomwa mara mbili na pande ya kwanza ilikuwa baridi inawekwa tena. Kwa hivyo 27 muniwekee ingine tena.